E bwana, baada ya klabu ya Yanga kutangaza kutumia uwanja wa KMC Complex na kuwafuata watani zao wa jadi wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana hiyo Yanga na Simba watatumia uwanja wa KMC Complex. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali, mzee wa kuwakera, mzee wa maneno mengi, Mr Bean, e bwana ameandika ujumbe kupitia kwenye Instagram yake. Alichokiandika Ahmed Ali baada ya taarifa kutoka ya Yanga kuweza kuhama uwanja, yeye ameandika, mtahamahama sana mwaka huu, tatizo sio uwanja, tatizo wachezaji wenu wazee. Uwanja wa KMC hauwezi kuwasaidia kurudisha nyuma umri wa Memkwa. Bwana, ndicho ambacho amekiandika semaji la wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali baada ya taarifa kutoka kwamba Yanga sasa watatumia uwanja wa KMC Complex, uwanja ambao pia unatumiwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo bato bana, ni kama naliona hivi linapoelekea la Yanga na Simba kuweza kutumia uwanja. Yaani najaribu kuassume kwamba leo Simba amecheza, kesho Yanga anacheza. Nini ambacho kitakuwa kinafanyika? Bwana, faini zitakuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo taarifa iko hivyo, Yanga kuweza kutangaza kuachana na uwanja wa Azam Complex na kutumia uwanja wa KMC Complex, na majibu ya Ahmed Ali baada ya taarifa hiyo. Sijui taarifa hizo amezipokeaje mashabiki wa Simba, sijui tu huko wanasemaje, lakini kabla ya Ahmed Ali kuandika huu ujumbe, tetesi baada ya kuwa amesikia tetesi za Yanga kutaka kuhama uwanja, aliandika kupitia pia kwenye ukurasa wa Instagram akaweka picha ya CEO wa klabu ya JKT Tanzania Jemedari Said, afu akaandika hivi: nyuma mwiko wanafikiria kuhamia uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kama uwanja wao wa nyumbani baada ya kushindwa Azam Complex, lakini wanaogopa kuomba uwanja huo kwa kuwa mtendaji mkuu wa JKT Tanzania Jemedari Said ambaye ana roho ya kichawi vibaya mno. Ndicho ambacho alikiandika kabla ya yeye kujua kwamba Yanga wanahamia kwenye uwanja wa KMC Complex. Kwa hiyo bwana, kimeumana, kimeumana. Yanga sasa watatumia uwanja wa KMC Complex. Sasa baada ya maandishi hayo ama baada ya chapisho hilo ambalo Ahmed Ali alipoandika baada ya Yanga kuweza kutangaza kuhamia kwenye uwanja wa KMC Complex, baadhi ya comment kupitia kwenye ukurasa wa Ahmed Ali, kuna baadhi ya mashabiki wamesema kwamba Ahmed usiwapumzishe, piga. Kuna mmoja anachezesha kidole piga kichwani, anaitwa Bogota. Mwingine anasema anaitwa Oscar, anasema wamekuna ofisini kwa Balitasa aliyojiandaa kwa video. Mwingine anasema kushoto kibabake kulia kalakwasi, kushoto kibabake kulia kalakwasi. Mwingine anasema kama unaamini maneno ya msemaji wetu wa CAF weka like hapa. Mwingine anasema ila Memkwa. Mwingine anasema hawa naona wanakaribia Bunju sasa. Kule walisema Simba na Azam wamewahujumu sasa. Mbona mapicha picha haya huku si ndio Simba ilipo? Ole wao waharibu uwanja maana au basi. Mwingine anasema wazee waliwa 5-0. Mwingine anasema bado wanapumua, kanyaga kichwa. Mwingine anasema wazee hawa wamekutimba mara 4 mfululizo. Mwingine anasema sasa alitukana mamba kabla ya kuvuka mto. Mwingine anasema tatizo hawana pesa za mafuta kwenda Chamazi hawa. Mwingine anasema eti wanasema wamelogwa, kumbe wako ndo waganga. Mwingine anasema kwa hiyo wakifungwa tena KMC wanahamia pale ushirika Moshi, si ndio? Wamechanganyikiwa hawa. Mwingine anasema tunafunga CCTV kamera uwanja wa KMC. Anasema semaji unakabia kwa juu sana. Mwingine anasema tunamfuata mai wetu. Mwingine anasema semaji, yani ice cream moja na asali lita 3 tayari wanafuata na Mokola. Huyu dada. Sawa. Mwingine anasema kwani huo uwanja ni wa baba yenu? Kwa hiyo comment ni nyingi sana. Ukipita kwenye ukurasa Ahmed Ali baada ya kuweza kuandika pia ujumbe baada ya kusikia ama kuona taarifa ya Yanga kuweza kuhamia uwanja wa KMC Complex. Kwa hiyo iko hivyo bwana, Yanga wametangaza kuhamia uwanja wa KMC Complex baada ya kuachana na uwanja wa Azam Complex. Unaambiwa kumeanza kuchangamka Yanga baada ya kuhamia uwanja wa KMC Complex.
Sasa sijui itakuwaje. Yani najaribu kunani, lakini Simba pia wameweza kupost kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram, wekundu wa Msimbazi Simba, wakaandika machinjioni kwa mnyama sio salama kwa mwenyeji na wageni, ndicho ambacho wamekiandika. Yani ni bato, yani kuna bato fulani ambalo linaendelea kati ya Simba na Yanga, na hususan kwa Yanga ambao kwa sasa unaweza kusema wanapitia kwenye kipindi kigumu sana baada ya kupoteza michezo miwili mfululizo dhidi ya Azam na Tabora United. Sasa wameamua kuhama uwanja na kuwafuata wekundu wa Msimbazi Simba kwenye uwanja wa KMC Complex. Sasa Simba pia kwenye ukurasa wao wa Instagram wao wamechapisha taarifa ama ujumbe unaosema machinjioni kwa mnyama sio salama kwa mwenyeji na wageni. Bwana, iko hivyo mshikaji wangu. Yani ni sijui itakuwaje, lakini tusubiri na kuona kuhusiana na hili bato la Yanga kuwafuata wekundu wa Msimbazi Simba kwenye uwanja wa KMC Complex pale baada ya kuachana na uwanja wa Azam Complex. Unaweza kuweka comment yako pia ukaniambia unadhani Yanga wamefanya uamuzi sahihi wa kutumia uwanja wa KMC Complex ambao unatumika pia na mtani, na unadhani itakuwaje kuwaje yani baada ya Yanga kuwafuata wekundu wa Msimbazi Simba. Moja kati ya comment, swali ambalo kila mtu anajiuliza itakuwaje kuwaje, kwa nini Yanga pengine haja amua labda kwenda uwanja wa CCM Kirumba au uwanja wa Namungo kule Ruangwa au uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha. Kwa nini wameamua kuwafuata wekundu wa Msimbazi kule KMC Complex? Bana, yani ni moja kati ya taarifa ambayo inafurahisha. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa msemaji wa Yanga Ali Shabani Kamwe, yeye anasema baada ya klabu ya Yanga kutoa taarifa kuhusu kutumia uwanja wa KMC Complex, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe ameonyeshwa kufurahishwa na taarifa hiyo. Ali Kamwe ameandika haya kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, anasema asante sana viongozi wetu, hii taarifa imeniongezea kilo 5 za furaha. Sasa unaweza kuona pia kile ambacho amekiandika msemaji wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe kwamba yeye baada ya taarifa hiyo, yani taarifa imemuongezea furaha, yani imemuongezea kilo 5 ya furaha. Kwa hiyo sijui itakuwaje, lakini iko hivyo. Yanga wametangaza kuhamia kwenye uwanja wa Azam Complex, lakini wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kwa meneja wake wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ali, yeye anasema watahamahama sana wachezaji wao wana umri mkubwa, na anasema uwanja wa KMC haurudishi nyuma umri wa wachezaji wao. Yeye Ali Kamwe anasema amefurahishwa sana na kitendo hicho cha uongozi wa klabu ya Yanga kutumia uwanja wa KMC Complex. Ngoja tusubiri na kuona nini ambacho kitatokea ama battle litakuwaje. Yanga.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.